Ni katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi ambapo hivi leo watu wawili wamepandishwa kizimbani kwa mashtaka saba likiwemo la kumiliki kemikali ya aina ya ethanol kinyume cha sheria, lakini pia la kuweza kutumia nembo bandia la makampuni mbalimbali yanayozalisha vileo hapa nchini. Ni Novita Shimudu mwenye miaka 49 pamoja na Bwana Justin Mbise ambaye ana miaka 29 ambao ndio watuhumiwa katika kesi hii, wakiingia katika chumba cha mahakama mbele ya hakimu mfawidhi Ruti Mkisi. Katika shauri hilo upande wa mashtaka umewakilishwa na wakili wa serikali Frank Wambura, huku upande wa utetezi ukiwakilishwa na wakili Emmanuel Anthony pamoja na Mary Kwai. Mwendesha mashtaka wa serikali wakili Frank Wambura ameieleza mahakama kuwa mnamo Oktoba 10 mwaka 2024 katika mtaa wa Katanini, mshtakiwa wa kwanza Novita Shimudu alikamatwa na lita 310 za kemikali aina ya ethanol zilizotajwa kutumika kutengeneza pombe bandia. Mashtaka mengine yanawahusisha washtakiwa hao katika matumizi haramu ya alama za biashara. Novita Shimudu anadaiwa kukutwa na stempu bandia za mamlaka ya mapato nchini TRA na chapa za kugushi za bidhaa mbalimbali za vileo. Wakili Wambura alielezea mahakama kuwa mnamo Oktoba 10 mwaka 2024 mshtakiwa wa kwanza alikutwa na chupa 42 za mililita 750 zilizo na nembo bandia ya kinywaji aina ya Kevant pamoja na chupa 144 za mililita 750 zenye nembo ya Konyagi. Kadhalika, wakili Wambura ameeleza kuwa mshtakiwa inadaiwa kuwa aligushi alama za biashara kwenye chupa 182 za mililita 250 za pombe iliyozalishwa na kampuni ya Highlife. Upande wa mashtaka umeeleza kuwa upelelezi wa shauri hili bado haujakamilika, hivyo kiomba mahakama tarehe nyingine ya kutajwa kwa kesi hiyo, huku ukiwasilisha hoja ya kuendelea kushikiliwa kwa watuhumiwa hao kwa kile alichokieleza kuwa makosa hayo hayana dhamana. Baada ya upande wa mashtaka kuwasilisha hoja hiyo, ndipo yakaibuka mabishano ya kisheria kati ya pande zote mbili, upande wa utetezi kupitia wakili wake Emmanuel Anthony akieleza wateja wake wanayo haki ya kupata dhamana, huku akirejea sehemu ya vifungu vya sheria inayohusika na dawa za kulevya. Wakili Anthony alibainisha kuwa makosa ya mshtakiwa yanaruhusu dhamana, lakini mahakama inapaswa kuwa na ushahidi wa kutosha iwapo kuna uhusiano wowote wa kesi hii na usafirishaji wa dawa za kulevya. Mwendesha mashtaka wa serikali Frank Wambura akijibu hoja za wakili upande wa utetezi alieleza kuwa umiliki chini ya lita 30 za ethanol kunaweza kupewa dhamana, lakini kuwa na zaidi ya kiwango hicho dhamana yake haiwezi kutolewa. Baada ya kusikiliza hoja hizo, hakimu Mkisi aliahirisha shauri hilo kwa muda ili kufanya mapitio ya hoja zilizowasilishwa na pande zote mbili, ikiwa ni pamoja na kupitia sheria zilizotajwa na mawakili wa pande hizo wakati wa uwasilishwaji wa hoja zao. Hata hivyo, baadaye hakimu Mkisi baada ya kusoma baadhi ya vifungu vya sheria akilinganisha na hoja zilizowasilishwa na pande mbili katika shauri hilo, alieleza kuwa dhamana kwa washtakiwa iko wazi, huku akiweka masharti kwa upatikanaji wa dhamana hizo. Hakimu Mkisi alitaja masharti hayo kuwa ni pamoja na washtakiwa kuwa na wadhamini wawili ambao ni watumishi wa serikali, kuweka dhamana ya mali isiyohamishika ya shilingi milioni 10 kwa kila mmoja na dhamana ya kiwanja kisichopungua thamani ya shilingi milioni 100 kikiwa katika eneo la wilaya ya Moshi. Sharti lingine likiwa ni washtakiwa kutoruhusiwa kutoka nje ya mkoa wa Kilimanjaro bila idhini ya mahakama, huku shauri hili likiahirishwa hadi Machi 5 mwaka huu litakapokuja mahakamani hapa kwa ajili ya kutajwa tena.